Komasava inazidi kusogea duniani and finally imewafikia Jason Derulo, star wa muziki kutoka nchini Marekani, lakini pia mapacha Les Twins ambao ni Larry pamoja na Laurent. Hawa ni dancers kutoka nchini Ufaransa ambao wamepata umaarufu mkubwa sana na tayari wana wafuasi wengi sana huko mtandaoni. So hii video unayotazama hapa, watatu wakiwa wanacheza, Jason Derulo pamoja na hawa mapacha Larry pamoja na Laurent maarufu kama Les Twins. So wameshare hii video kwenye akaunti zao za Instagram kwa ile njia ya collaboration. Yani ukipita kwenye akaunti ya Jason Derulo Instagram utakutana na hii video, lakini pia ukienda kwenye akaunti za hawa mapacha Les Twins, ukienda kwa Laurent utaikuta, lakini ukienda kwa Larry pia utaikuta amepost hii video. Hiki ni kitu kikubwa sana kwa sababu nilikuwa naangalia tu baada ya wao kuposti hii video imepata comments zaidi ya 10,000. Can you imagine? Sasa Diamond naye pia amepita kwenye sehemu ya comments hapa, ameandika kwamba wow, I never see this coming. Appreciate a lot my brother. Ameweka pia emoji ya mbuzi akimaanisha greatest of all time. Hii Komasava clips zake zinaweza kufanya mtu ukalazwa kwa mshtuko wa moyo. So anamwambia Jason Derulo hapa akimshukuru, lakini pia anasema hakutegemea kitu kama hiki. Lakini hizi klipu namna ambavyo zinakuja tena zinafanywa na watu wakubwa zinaweza zikafanya mtu upate mshtuko wa moyo ukazimia kabisa. Watanzania wengi sana wamepita, nimeona S2 Kids pia amekuja ameandika we told him, na Mbosso pia amepita hapa, Lil Ommy, Juma Jux, DJ Mami, Sallam SK, Juma Lokole, Mose Iyobo na wengine wengi sana kutoka duniani, Kusa, mastaa wengi kiukweli. So Diamond naye pia ameipost hiyo video kwenye page yake ya Instagram kumshukuru Jason Derulo pamoja na Les Twins kwa maana ya Laurent pamoja na Larry. Alichokifanya Diamond kwenye page yake baada ya kuposti hiyo video, ameandika tu, bro, that's Jason Derulo and Les Twins on Komasava Challenge. Bro, what the F? Words can't explain how happy and grateful I am to them doing Komasava Challenge. Icon got idol. Da, hii nyimbo ya Komasava inaweza hata ikafanya mtu ukalazwa kwa klipu zake za kushtuana ghafla. So anashangaa huyu ni Jason Derulo pamoja na Les Twins, anauliza ni nini hiki? Maneno hayatoshi kuelezea furaha ambayo anayo na vile ambavyo anajisikia kuona mastaa tena wakubwa kama hawa wa muziki duniani wanafanya challenge ya wimbo wake Komasava. Ni kitu ambacho kimemshangaza sana kiukweli. So hii ni impact ya wimbo huu Komasava, namna ambavyo unazidi kumshangaza Diamond kwa kuwafikia watu wengine ambao hukuwatarajia kuona wanaweza wakasupport kazi za wasanii kutokea Tanzania. Alianza Chris Brown, nakumbuka alifanya challenge akaiweka kwenye akaunti yake ya TikTok, lakini pia imekuwa zamu ya Jason Derulo ambaye naye ameiweka kwenye peji yake ya Instagram yenye followers wengi sana. Ukienda kwenye peji ya Jason Derulo sasa hivi utakuta kwamba ana followers milioni 35, lakini pia ukipitia kwenye akaunti za hawa Les Twins kwa maana ya Larry pamoja na Laurent, mmoja ana followers milioni 1.6 na mwingine ana followers milioni 1.2. Kwa hiyo tayari ngoma hii inazidi kutoboa duniani kiukweli, na muda unazidi kusogea. Nafikiri time will tell, muda utaongea kwa namna ambavyo mambo yanakwenda. Basi naamini hii ngoma itamshangaza sana Diamond Platnumz kwa vile ambavyo itaweza kuperform vizuri duniani. Unapomzungumzia mtu kama Jason Derulo, nafikiri hahitaji introduction yoyote. One of the big superstars kutokea Marekani ambaye tayari dunia imeshamfahamu miaka mingi sana. Lakini pia watu kama Les Twins, unaona kabisa kusupport tu hii ngoma ni kitu ambacho kiukweli ni kikubwa sana kwa Diamond Platnumz. Hongera sana kwake, lakini pia kwa Tanzania kwa sababu kama industry tunafurahi kuona mambo kama haya yanatokea kwa wasanii wetu hapa nyumbani Tanzania. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get